Lakini bado tupo, tunamshukuru Mungu.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo wewe ni mwimbaji wa The Ngosos Family Band.
Ndio.
Bendi hii iko wapi kwa sasa?
Bendi hii kwa sasa, baada ya kuwa tumesambaa sambaa kidogo, tuseme tu maskani yetu yalikuwa Mkuyuni pale nyumbani kwa wazazi wetu wakati tunaishi pale, na kwa sasa tunapohitaji kufanya mazoezi, tunapohitaji kukutana, watu tunakutana hapo kwa mama hapo Mkuyuni.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mkuyuni.
Yeah.
Na bendi hii pengine ilikuwa na watu wangapi?
Tulipoanza 1992 tulikuwa watano. Tulikuwa 92 ndio tulianza rasmi, tukiwa wadogo kabisa, wengine kwa wadogo, wengine bado wanasoma shule za primary.
1992. Okay. Mm. Mm.
Tulikuwa watano. Baadaye tumeendelea, ilipofika 98 tukaongezeka, kwa sababu mimi nilioa, mke wangu pia akajoin, wengine waliolewa, basi mume wangu akajoin. Kwa hiyo tukawa saba.
Mkawa saba.
Ndio
Na kwa nini mliita Ngosos Family Bendi?
tuliita Ngosos Family kutokana na kwamba tulikuwa watoto wa familia moja, tulikuwa watoto wa huyo mzee.
Ah. Uh-huh.
Kwa hiyo tukaona hatuna sababu ya kutafuta jina lingine, tukaona tukiungana kwa pamoja basi tujiite Ngosos, kwa maana ya kwamba yeyote atakayekuwa mwanafamilia wa Ngosos ataweza kujoin, ataendelea, hata kama ni wajukuu, hata kama ni nani.
Mm-hmm. Mm. Uh-huh. Atajua. Kwa hiyo hii bendi ilikuwa ni ya familia.
Ilikuwa ni ya familia.
Wow, safi kabisa.
Yeah.
Na kwa nini wanafamilia wote mkawa waimbaji? Kuna nini huko nyuma ya pazia kwamba kwenye familia moja mkawa watu zaidi ya watano wote waimbaji?
Tunamshukuru tu Mungu kwamba mzee mwenyewe alikuwa mwimbaji, alikuwa ni mmoja wa waanzilishi wa kwaya ya Mwanza Town Choir, mzee Enos Ngoso.
Ah. Mwanza Town Choir.
Yes.
Enos Ngoso. Miaka gani hiyo?
Hawa walianza mwaka 1959. Yeah.
59.
Kwa hiyo alivyoanza basi na watoto tulikuwa tunasikia wanafanya, na sisi tulikuwa tunajikuta tunaingia.
Mm. Ah.
Hatimaye kama wanane wetu tulikuwa tumejikuta tumeingia kwenye uimbaji.
Mm. Kwa mkaingia kwenye uimbaji.
Yeah, tukaimbaji kwenye kwaya hiyo, lakini baadaye tukatamani kuanzisha ya kwetu.
Mm. Mm.
Yeah.
Na asante sana. Na kwa sasa kwamba kwa sasa hivi labda mpo wapi sasa? Yaani mtu akitaka kuwapata kwa sasa kwamba Ngosos Family Band anaipata wapi? Kwa mfano labda hata mimi nikawiwa kualika sehemu fulani kwamba nawapata wapi sasa? Mm.
Ngosos Family bado tupo Mwanza, japo tumesambaa sasa kutoka nyumbani.
Mm.
Kwa mfano mimi naishi Buhongwa, mwingine naishi Nyamhongolo, lakini wote karibu wote wale tuko hapa, wachache sana walioondoka wakaenda nje ya Mwanza.
Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo tu mtu akitupata akituhitaji, tuko Mwanza hii, tunakutana, tunafanya mazoezi hivi, tunaendelea.
Mm. Mm.
Ndicho kilichopo.
Labda niulize swali lingine kwamba Ngosos Family Band mlikuwa na maono gani? Maono yenu wakati mnaianzisha hii bendi mlikuwa na maono ya kufika wapi? Kwa sababu mtu anaweza kuwa na maono tu ya muda mfupi au maono labda ya familia bana, sisi wanafamilia tukikutana, kwa kuwa ni waimbaji, labda mko kwenye shughuli zenu za kifamilia mbalimbali, mnaimba pale labda za furaha, wakati mwingine za huzuni, kwa sababu tuko duniani, mnaimba kufarijiana hivyo, au mlikuwa na maono gani? Mm.
Maono yetu wakati tunaanza yalikuwa kwa kweli kama ambavyo wengi wanavyokuwa, tulikuwa na maono ya kwamba tufike mbali zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Na tulipoanza, tulianza tukawa kwanza tunaimba kanisani,
Mm-hmm.
ikawa kama bendi ya kumwabudu Mungu tunapokuwa pale tukiwa Bwiru, wakati wa mzee alikuwa akifanya kazi Bwiru.
Mm. Mm.
Baadaye ndio tukafikiria sasa, kwa nini tusiendelee zaidi?
Mm.
Tukaenda tukapata mtu wa kutuingiza studio, tukaingia studio, tuenda kurekodi Kenya mwaka huo 92.
Mm-hmm. Mm.
Kwa hiyo tukarekodi tukijua kabisa kwamba sasa maono yetu ni kwenda mbele zaidi, na kweli tuliendelea kwa kipindi hicho.
Kwa mlienda mpaka Kenya kurekodi?
Tulienda Kenya kurekodi na tulikuwa tukialikwa baadhi katika makanisa mbalimbali ya AIC pale Kenya.
Okay, okay. Wow. Ah, okay, okay.
Yes.
Wow. Na kiongozi wa kundi hili ni nani sasa ambaye ndio labda mwenyekiti? Unaona kila kikundi kinakuwa na msemaji mkuu au mwenyekiti au kiongozi. Mm.
Kwa neema ya Mungu, kiongozi wa kikundi hiki nilikuwa ni mimi, tuseme ni mimi kwa sababu mimi ndiyo mkubwa wa hao.
Mm. Oh. Wow.
Kwa hiyo automatic hatukupiga kura kwamba nani awe kiongozi.
Ah.
Wao walijua tu kwamba huyu ni kaka yetu, basi ndio atakuwa kiongozi.
Kwa hiyo ikatokea hivyo.
Hivyo tu ndio tuliendelea.
Kama mwimbaji na kiongozi wa hii bendi, labda wewe katika uimbaji wako Mtu ambaye pengine ulikuwa unamfuatilia na wewe, kuna kakizungu leo anakatumia kwenye Kiswahili kanaitwa role model, Mtu ambaye alikuwa anakugusa na kukuinspire, yani kukuvutia ili uweze kufanya vizuri zaidi, pengine toka hiyo miaka ya 92 au hata sasa, pengine una mtu ambaye ulikuwa unafuatilia uimbaji au karibu.
Yeah. Alikuwepo aliyekuwa akitufanya na alitufanya na kututia moyo sana wakati huo ni bwana mmoja yuko Kenya anaitwa Jafeth Kasanga. Huyu Kasanga pia ana kikundi chake cha familia yake, anaitwa The Kasangas.
Okay.
Sasa tulipokuwa tukimsikia, nilipokuwa nikimsikia anaimba, nilikuwa napenda sana.
Wow.
Kasema kama huyu ameweza kuimba kama familia, kumbe na sisi tuweza kuimba kama familia. Kwa hiyo kuanzia hapo tukaanza kuvutiwa kuimba na kuwa tunaangalia na wengine wanavyokwenda. Na unajua wakati huo uimbaji wa wakati huo ulikuwa zaidi, ulikuwa ni hakukuwa sana na matamasha kama leo. Kwa hiyo tulikuwa tunaimba zaidi kanisani na kwenye mikutano ya Injili tukialikwa.
Okay.
Yes.
Wow, asante sana. Umeeleza kwamba wewe ni mle kwenye hili kundi wewe ndo kiongozi, na nimesikia mlikuwa na maono makubwa, na vipi maono yenu kwa sasa yanaendelea au pengine yamestaki ili kidogo tuone namna ya maono yenu yanaendelea kama mlivyokuwa mmekusudia toka hiyo 92?
Maono yetu bado yako pale pale, pamoja na kwamba shughuli zimekuwa nyingi, umri unakwenda, lakini tunajaribu sasa kuanza turudi upya, lakini nia yetu ni kuwaingiza hawa wadogo wadogo. Tuna watoto, mfano mimi na watoto wawili na wanapenda uimbaji, kuna dada yangu ana hivyo.
Kwa hata watoto wako pia na wenyewe ni waimbaji pia.
Kwa hiyo tunataka ni waimbaji pia.
Wow.
Kwa hiyo tunajaribu kuwaunganisha hao ili kwamba kundi liweze kuendelea.
Okay.
Kutokea hapo tuone sasa wanaenda kwa mfumo upi, sio ule wa kwetu. Wa kwetu ulikuwa ni kuimba tu kwenye kuimba tu kanisani la kuimba kwenye mikutano ya Injili.
Ah?
Lakini leo kuna matamasha, kuna hivi na mambo kama hayo. Kwa hiyo tunapenda wawe na mtazamo mpya sasa.
Na mpya kabisa. Na hapo kuna swali lingine hapo la nyongeza kidogo kwenye hiyo point yako kwamba uimbaji ule wa kipindi kile na wa sasa hivi kuna utofauti gani?
Yes. Naam.
Kwa sababu kuna mambo mengi yameibuka leo hii, kwa sababu kuna wengine wanaosema uimbaji ni karama, kipawa kutoka kwa Mungu, lakini leo imekuwa kama vile kuna na usanii sasa unaweka vitu vingi kidogo.
Yeah.
Vipi unaisemeaje hii huu mbadiliko? Wewe ni mwimbaji wa kipindi kirefu kidogo.
Yeah. Haya mabadiliko ni kweli yapo na yapo sana, kwa sababu ukiangalia watu tuliokuwa tukiimba miaka hiyo kabisa, tulikuwa tukiimba yani tulikuwa tukiimba tu tukitamani kwenda kuimba kwenye mikutano ya Injili, tukitamani kuimba makanisani. Lakini siku hizi naona uimbaji wa sasa hivi matamanio ya wengi ni kwenye matamasha, matamanio ya wengi ni katika kufanya kwamba iwe pia iwe kazi ambayo mtu inaweza kumuingizia kipato. Lakini sisi hatukuwa tukifikiria mambo ya kipato. Tulifikiria tu kumwimbia Mungu, kutumia karama zetu hizo kumwimbia Mungu na kumtukuza Mungu.
Now, wewe mwimbaji wa zamani na una maono hayo, na tumeona badiliko kulingana na muda unavyoenda.
Ndio.
Kwa mujibu wa maandiko au niseme kwa mujibu wa Biblia, unalisemeaje swala hili la mabadiliko kwamba liko sawa au pengine kuna shida inatakiwa pia kurekebishwa katika kanisa la Mungu?
Ninavyoona kufuatana na maandiko yanavyokwenda, ninaona kwamba mabadiliko, kwanza mabadiliko ni lazima yaje. Hatuna namna ya kukwepa kwa sababu kizazi kinakwenda, kizazi kinaenda kinabadilika. Wakati tunaimba sisi ni tofauti na walivyoimba wazazi wetu. Sasa tulivyoimba sisi ni tofauti na wanavyoimba leo. Kwa hiyo mabadiliko lazima yawepo, kwa sababu pia ukiendelea kuimba kwa uimbaji ule wa zamani tu, pia namna ya kuwapata watu pia inakuwa ngumu. Tuko tukiimba ili kwamba Kristo aweze kuinuliwa. Unamuinuaje Kristo katika wakati ule na sasa hivi kizazi kinaendelea kubadilika? Kwa hiyo ili kuweza kuwapata wa kizazi cha leo, lazima kwenda na mabadiliko ya kizazi cha leo. Lakini kwa angalizo la kuangalia Mungu anataka nini.
Mungu anataka nini?
Ndio.
Safi sana. Lakini pia umeongea maneno ya hekima kidogo, nikumbushe maneno ya Paulo mtume kwamba nilipotaka kuwabadilisha watu wa Yunani nikajifanya Myunani. Kwa lengo Mungu anataka nini?
Yes.
Point ya msingi sana. Basi swali la mwisho hapa kidogo, natamani watazamaji wetu wanaokusikiliza hapa na wao kidogo wapate kuchangia. Tunataka tuma maoni yako, tuma message, tuma ujumbe, swali kwa huyu Emmanuel Ngoso ambaye amesema yeye ni mwenyekiti wa hii bendi. Kama una swali pia karibu sana, nasubiria maoni yako ya labda swali la mwisho hapa kabla tujaenda sehemu nyingine ya mahojiano yetu, ambayo nataka nikuulize wewe kama mwenyekiti ambao ninaweza kusema kwamba ni moja kati ya waanzilishi wa bendi hii miaka hiyo, umejipangeje sasa na mabadiliko ya hii hali ya sasa?
Ndio.
Na umesema kwamba una impact, unataka utengeneze kizazi kipya ambacho kitaendeleza haya maono ya Ngoso's Family Band. Umejipangeje sasa ili kikaweze kufanya vizuri katika kizazi hiki cha sasa ambacho kidogo kimekuwa na mambo mengi?
Ni kweli tunajipanga kwamba la kwanza tumejipanga kuangalia kwanza kuangalia nani uimbaji unakwendaje wa sasa, watu wanataka nini. Hicho ndicho tunachojaribu kuangalia, na baada ya hapo tuweze kuona sasa tutaanzia wapi ili kuweza. Lakini kama nilivyozidi naendelea kusisitiza kwamba wanaimbaje, wanachezaje, wanafanyaje, lakini pia tusiondoke katika wazo la Mungu wetu anataka nini,
Mungu anataka nini? Mungu anataka watu wake waokolewe.
watu wake waokolewe.
Asante sana, sio kutazama hivi vitu vingine. Asante sana. Wakati tunasubiria hapa message bado hazijaanza kufika. Ndugu watazamaji, naamini mnatupata kabisa. Nilitamani kupata maoni yenu hapa ili tuweze kushirikiana pamoja na mgeni wetu huyu mwimbaji Emmanuel Ngoso. Labda turudi tena kwenye bendi yetu. Pengine mlifanikiwa kuandaa album ngapi au zina nyimbo ngapi pia kutoka hiyo miaka ya 92 mpaka sasa?
Tunamshukuru Mungu kwamba mwaka 92 mpaka 98 tuliweza kuwa na album saba.
Album 7.
Saba, yeah. Lakini katika album zote hizo saba tuliyoipenda sana ni album ya 5, ambayo ilikuwa na wimbo ulivuma kwa kiasi kwa kipindi hicho, ulikuwa unaitwa Bila Yesu ni Zero.
Ya 5. Huo baadaye kidogo natamani kidogo upige kidogo hapa ili angalau watu wakusikia hata kwa sauti yako. Kwa hiyo mlikuwa na album 7.
7, yes.
Album 7, na umesema kwamba kwa hiyo kila album ilikuwa na nyimbo ngapi pengine?
Kila album ilikuwa na nyimbo kati ya 9 10.
9, 10.
9 10, yes.
I say. Safi sana. Wakati tunasubiria kidogo hapa watazamaji wetu hapa ili tusikize maoni yao wakati tunayasubiria, unaweza ukatupa kionjo kidogo hata cha dakika moja hivi na nusu kwenye huo wimbo unaoupenda kabisa, Bila Yesu ni zero.
Ni zero.
Karibu sana.
Yeah. Thamani yako ni nini mwanadamu? Thamani yako ni nini? Unafikiri ewe? Pengine unafikiri ni utajiri, pengine unafikiri ni utajiri, hata wajivuna na umaarufu wako. Thamani ya vitu hivyo vyote ni zero. Kila kitu duniani bila Yesu ni zero. Namba moja ni Yesu, namba moja, namba moja ni Yesu. Na
Cheo chako, pengine unafikiri uzuri wako, hata wajivuna na umaarufu wako. Pengine unafikiri ni utajiri, pengine unafikiria cheo chako, pengine unafikiri uzuri wako, hata wajivuna na umaarufu wako. Thamani ya vitu hivyo vyote ni zero, kila kitu duniani bila Yesu ni zero. Thamani ya vitu hivyo vyote ni zero, kila kitu duniani bila Yesu ni zero, ni zero, ni zero. Thamani ya vitu hivyo vyote ni zero, kila kitu duniani bila
Asante sana, asante sana kwa kionjo hicho kizuri kabisa.
Amina, amina, amina.
Kwa kweli ni nyimbo, unajua kuna utofauti mkubwa sana kati ya uimbaji wa enzi hizo na sasa hivi.
Ni kweli,
Nimeusikia hata wimbo wako namna ambavyo unaenda kidogo unagusa moyo, unagusa maisha ya ndani kabisa.
ni kweli.
Na umeeleza kitu kimoja kizuri kabisa, umesema kwamba nafikiri kuna changamoto kubwa, si tu kuimba ila pia tunatakiwa tuzingatie Mungu anataka nini.
Amina, amina,
Hiyo pointi yako mimi kwa kweli imenigusa na imenibariki.
amina, amina,
Kama mtumishi wa Mungu imenifanya nifikirie kwa undani zaidi. Basi tuangalie maoni kidogo hapa, alafu tutarudi tena baadaye kwa ajili ya mahojiano sehemu nyingine ya pili kwa dakika chache. Huyu anasema naitwa Lameki Elichilia wa Mwiko. Huyo ndugu naona ni mtulivu, wako waimbaji wenye mbwembwe na wameharibu kabisa uchaji wa Mungu, wameingiza disco kanisani. Okay, asante sana. Napenda kumshukuru Mungu kwa kuweza kuniamsha vizuri. Niko salama, napenda sana kufuatilia Star TV. Namwombea baba huyo mwovu shetani asiweze kuzima malengo yake, na Mungu akubariki, kwani hata mimi natamani kumwimbie Mungu kila masaa. By Shedraka mwana wa Mungu kutoka Bukoba. Nawapenda sana, Mungu awabariki.
amina, amina, amina,
Huyu umemgusa sana. Huyu anaitwa habari mtangazaji, mimi naitwa Emmanuel Ngofilo, nipo Dar es Salaam. Mungu ni mwema, naomba kusikia moja nyimbo za mtumishi wa Mungu huyo ili ziweze kutufariji. Ya, na tayari tumepiga hapo, lakini pia baadaye nafikiri kuna wimbo mwingine mzuri unaopendelea, nataka pia na wenyewe tuupige hapo kidogo. Ezekiel kutoka Arusha, amina sana studio. Mimi ni mpiga drum kwenye bendi ya Victor Celebration. Kwa sasa tunafanya matakwa ya Mungu, lakini lengo kuwavuta watu kwa Yesu. Asante sana Ezekiel. Anasema naitwa David Magoli kutoka Igunga na swali, kwa nini wachungaji wanaenda kwenye maukumbi ya mpira? Wapo sahihi? Nafikiri okay, sorry, anasema David Magoli kutoka Igunga, huyo mtumishi yuko vizuri sana, asonge mbele, Mungu yuko pamoja naye.
amina.
Okay, asante sana. Naitwa Emma, natokea Dar na nataka kujua hiyo bendi Ngoso Family ipo wapi? Nafikiri umeelezea mko hapa Mwanza, ni Mkuyuni.
Mkuyuni
Mkuyuni, asante sana. Kwa nini uimbaji wa nyimbo za Injili wa sasa hauwezi kutofautisha na wa kidunia? Tumefeli wapi? Odero wa Dar es Salaam. Nafikiri ulieleza kwamba kutoka kwenye kile Mungu anakitaka.
anataka
Asante sana. Kwa nini siku hizi wanakwaya wa kike wanaimba na suruali huku ni chukizo mbele za Mwenyezi Mungu? Nafikiri hii ni mada inahitaji mchungaji kuja kuichambua vizuri.
kabisa, yes.
Napenda kumshukuru Mungu kwa kuweza kuniamsha vizuri, niko salama. Shedrack mwana wa Mungu, okay, asante sana Shedrack. Ngoso ninawafahamu. Anasema Ngoso ninawafahamu, ninawakaribisha wamhubiri Yesu by na shamba toka Kahunda. Huyu anasema anawafahamu kabisa.
Amina,
Kwa majina yangu mi naitwa Teddy Tanford, natokea Kigoma, kwa sasa nipo Dar es Salaam.
amina,
Napenda kumsihi ndugu yangu Emmanuel asikate tamaa, Mungu ambariki sana katika kazi yake ya uimbaji. Asante sana. Nisome ya mwisho hapa. Naitwa Thomas Rugoba kutoka Bwanga Chato Geita. Mtumishi wa Mungu akubariki sana kwa kumtumikia Mungu. Nauliza, unaabudu Mungu kupitia mlango upi? Nafikiri alikuwa anauliza dhehebu lako.
dhehebu.
Nafikiri baadaye utaeleza. Asante sana. Naamini kwamba maoni ni mazuri kabisa na tumesoma message, kwa kweli umewabariki watu. Kwa sababu ya muda wetu nao sio rafiki, na kwa leo kidogo message zilichelewa kidogo.
Amina.
Nina maswali machache hapa wakati tunaenda kuhitimisha kipindi chetu cha leo.
Ndio.
Labda wafuatiliaji wako waliokusikia leo wategemee nini sasa? Wategemee nini kwa habari ya Ngoso Family Band?
Kwa habari ya Ngoso Family Band, wategemee kwamba tunajipanga, ikimpendeza Mungu, baada ya muda kama miezi mitatu hivi tutakuwa tumeanza kurekebisha nyimbo kwanza za zamani, kwa sababu nyingi hata hatukuziweka kwenye video, kwa sababu wakati tunaanza kusambaa ndio mambo ya video yakawa yameingia kwa nguvu, lakini tunaamini kwamba sasa tutaweza kuweka Na tutakuwa na nyimbo zingine mpya pia.
Okay.
Lakini pia na kizazi cha watoto wetu pia wataweza kujoin na sisi.
Wow. Kwa hiyo tutarajie mambo mazuri baada ya hapa.
Tunatarajia mambo mazuri baada ya hapo.
Watu wameshakujua sasa, wataanza kukufuatilia. Okay. Pengine kwa njia ya YouTube labda, au labda kwa njia ya Facebook labda.
Yeah. Mtu akizitafuta akiingia YouTube anaweza kuziona hapo. Chache tuliweka, sio zote, lakini
YouTube mnajulikana kama nani?
hivyo hivyo Ngoso's Family Singers.
Ngoso's Family Singers.
Yeah.
Okay, asante sana. Labda niulize swali la mwisho sasa kwamba kwa mtu ambaye pengine ameguswa na uimbaji wako na angetamani pengine kufanya kitu au kukupata, atakupateje sasa? Amebarikiwa, anataka kukusupport pengine, anaweza kukupata kwa namna gani?
Aha, kunipata tu sana kwa sababu sasa hivi tuko kwenye teknolojia ya mawasiliano. Basi nina namba za simu naweza nikatoa kwa yule anayeweza kuwasiliana na sisi, akawasiliana na sisi na mambo yakaendelea.
Na labda mko Facebook, labda YouTube.
Niko Facebook pia, niko Facebook mimi binafsi niko Facebook kwa jina la Emmanuel Ngoso, hivyo hivyo.
Kwa jina gani? Okay.
Yeah, niko hivyo, kwa hiyo mtu akitaka kunipata anaweza kunipata.
Amen.
Yeah.
Basi mwishoni kabisa unaweza ukataja kwa sababu muda wetu umeenda sana. Ningependa kwa dakika kama moja pia umesema wimbo uliogusa sana ulikuwa ni huu wimbo ambao umesema kwamba
Bila Yesu ni zero.
mambo bila Yesu ni zero.
Yes.
Na mimi pia umenigusa kwa kweli.
Amina.
Pengine kwa nini uligusa?
Wimbo huu kwa kweli ukiangalia wakati sisi tunakuwa tunaendelea, kuna wakati niliwahi kupata shida wakati nikiwa kijana, kawa nimepata shida ya kimaisha, mambo yakawa hivi, lakini nikiwa napita mahali nikasikia mtu mmoja akiwa anahubiri, akawa anajaribu kueleza jinsi ambavyo maisha yetu yalivyo. Akasema hivi, chukua namba moja mpe Yesu, Yesu ndio awe namba moja, alafu wewe mwenyewe na vitu vyote vilivyomo duniani weka zero.
Okay. Weka zero.
Sasa ikishakuwa zero, ukishaichukua namba moja, ukiweka namba moja mwanzo, ukaweka 0 0 0 0 0, thamani yako inapatikana. Yaani Yesu anakuwa mbele lakini ukiweka 0 0 alafu kamweka Yesu mwisho, nafikiri unakuwa huna thamani.
Ni sawa sawa na zero. Asante sana kwa sababu ya muda umeenda. Wimbo gani mwingine ambao pengine kwa dakika kama moja kidogo tupate kusikiliza hapa, mwingine ambao uligusa pia?
Unaitwa Dhambi ni Sumu.
Dhambi ni sumu.
Dhambi ni sumu.
Okay, kwa dakika kama moja hivi afu tukahitimishe. Karibu sana.
Dhambi ni sumu, dhambi ni sumu, huharibu mwili, nafsi na roho huugua ukoma. Dhambi ni sumu, huharibu mwili, nafsi na roho huugua ukoma. Dhambi ni ugonjwa, dhambi ni ugonjwa, dhambi ni ugonjwa, jihadhari.
Amen. Asante sana. Kwa kweli natamani tungeendelea zaidi kwa sababu unanibariki na unanigusa sana.
Amina.
Kuna vitu vingi nimevipata kutoka kwako. Basi tu labda kwa kumalizia, naamini wakati mwingine tunaweza tukakutana. Kwa kumalizia kabisa, ungejieleza sasa unatokea wapi tena na hata mawasiliano kabisa, pengine mtu ameguswa na kazi yako. Karibu sana.
Asante. Mimi kwanza ninaishi Buhongwa. Buhongwa hapa hapa jijini Mwanza, na ninaabudu na kanisa la AIC Makongoro. AIC Makongoro, lakini pia nina huduma pia hapo, ninaimba na AIC Mwanza Town Choir.
Oh, ni mwimbaji tena pale.
Pia ni mwimbaji pia pale, ninashiriki hapo.
Amen.
Kwa hiyo mtu akitaka kutupata, namba yangu ya simu ni 0754 09 44 48.
Amen.
Ukinipata mimi, umelipata kundi lote la The Ngosos.
Amen. Asante sana, muda wetu umeshatupunga mkono. Nikuombe tena kwa kuwa tulianza na Mungu, tumalize na Mungu tena kwa maombi. Karibu.
Amina, amina. Baba yetu, tunakushukuru kwa kuwa umekuwa mwaminifu katika kipindi hiki, umekuwa mwaminifu katika mahojiano hayo, umekuwa mwaminifu katika kila jambo. Tunashukuru kwamba umeanza nasi, umemaliza nasi. Ni katika jina la Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Amen.
Amina.
Asante sana ndugu yangu Emmanuel.
Amina, nashukuru sana.
Karibu sana wakati mwingine.
Amina, amina.
Tumebarikiwa sana.
Amina.
Amen. Asante sana ndugu mtazamaji mahali popote pale ulipo. Ninaamini umebarikiwa na hii Ngoso's Family Band ikiongozwa na mgeni wetu tuliyekuwa naye hapa Emmanuel Ngoso. Kwa kweli mimi binafsi nimebarikiwa sana. Unaweza ukawasiliana naye kwa mawasiliano aliyoyatoa hapo. Mungu akubariki sana, usitoke hapo. Tuna kipindi cha yaliyojiri makanisani baada tu ya dakika 2-3 hivi. Usingoke hapo. Karibu sana, usitoke. Amen.